Yes. Amesema kazi yake ni usanii, yeye ni kioo cha jamii. Wasanii wanafaa kuwa ama ni vioo vya jamii. Let me tell you, there's just something about Swahili rap that I really, really love. There's just something about Swahili rap. Inakwanga tu yani mambo biat, mambo mbaya. And in studio we have that artist right here with us. His name is Ramsoh Latinho. Boo, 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 boo. Mambo vipi?
Mambo fresh, tunasemaga alhamdulillah.
Uko mzima? Unapiga rap kinoma.
Sio rap tu, mimi ni msanii kioo cha jamii kama ulivyosikia, mimi ni musician.
Yeah, by the way, sio rap peke yake because there's a song nimeona kwa YouTube channel yako inaitwa Happiness and it's like unaimba, not rapping.
Yep.
Like he's such a versatile artist, by the way.
Zipo nyingi sana actually, kuna EP inaitwa In Love, zote ni za kuimba, zipo nyingi sana na mix tu labda na rap kidogo. Yep.
Kwa yule ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, jitambulishe.
Okay, ndo nishasema hivyo, mimi ni msanii, yani kioo cha jamii, niko tribeless. Sinaga madui na simchukii mtu, niko hateless. Nafanya vitu serious, yani dramaless. Sinaga utani kwenye kazi, niko jokeless. So mimi husema tu, ukitaka uheshimike lazima ujiheshimu sana. Ukitaka ukubalike lazima ujikubali sana. Ukitaka upendwe na watu, Bwana jipende sana, na ukitaka ufanikishe maishani jitume sana.
Aha, na nakubaliana nawe.
Hivyo tu
Ukitaka kuheshimika lazima kwanza we mwenyewe ujiheshimu.
sana.
Ukitaka kupendwa wajipenda kwanza, wajipenda mwanzo.
Yep.
Kwa hiyo katika usanii wako ulianza na nini kwanza? Nini ambayo ilikuja mwanzo? Is it the rapping style ama ni you just singing? Which one came first? Or how did it all start? Ilianzia wapi, kivipi?
Nikianza kudiscover nadhani nilianza katika rap. Nilianza katika rap zile freestyles na nini kidogo, then kuendelea kufanya studio ni watu wenyewe tu, mbona unaweza imba, uko na sauti nzuri, so hivyo nikaanza tu, nikawa naimba na rap, so sikutaka kulimit. Even though hata ukiuliza watu wengi huko wananijua za rapper, as in wanajua tu mimi ni mtu wa hip hop, na lakini Ramsoh Latinho ukiongelea tu ni msanii mzii hatari. As in tunaweza imba, tunaweza cheza piano, tuimbe, tufanye nini. Yani ukifuatilia music yangu vizuri uta notice chenye nasema, kwa sababu niko I think na more than 40 songs. Unaelewa, even though siko famous kihivo, ila na mashabiki wangu ambao nawashukuru sana. Hata ambao wanatizama sasa hivi, niko sure hapo nachukua mafans kama 1000 hapo.
Lazima utawabeba wengi tu, manake your work is good, ama ni aje unique?
Yes.
And napenda venye anajitambua mwenyewe,
Iko hivyo.
I like that.
anajua yeye ni mnoma, so simi ni mnoma.
Ah, napenda hivyo.
Amesema ukitaka kutambulika lazima pia ujitambue
Yeah.
Inafaa ujitambue kwanza ndio sasa kutambue.
mwanzo.
It's a good thing.
Exactly. And ukishajua like you're good at what you do
Yeah.
Yeah.
and you actually do know that wewe you're good at what you do. So unapiga tu.
Mi najua mi ni kioo cha jamii, alafu mi unajua na motivate vijana, yani unajua mi ubelieve hakuna mtu sasa alizaliwa anajua. Naona eh? Na music sometimes ni kama football. Sasa ile utaendelea kufanya more and more. So mi nilishajiivisha, ni kama nimenoa sime yangu, yani sasa nikipata time nzuri, ni kukata miti tu.
Uko tayari, yani ushanoa.
Kata miti shanoa, mi niko ready, yani unajua? Yeah.
Ona, umesema yani hakuna mtu ambaye alizaliwa kama yajua hizi vitu.
Yep.
And there's normally a debate kuhusu whether like in the music scene kuna talent na kuna hard work.
Yeah.
Kuna yule ambaye yani ni gift alipatiwa, ni talent yake, na kuna yule ambaye lazima apambane sana, keep akiwork hard, keep perfecting the skill ndo yeye apate kukua yani vizuri.
Yep. Yes. Yep. Yes.
So according to you, kati ya gift na hard work gani inajipa zaidi?
Yeah. Zote zinahitajika. Like kama mimi labda nilikuwa najua nina talent, nilikuwa naimba songs za watu, so unaona eh? Nisingeweka hard work ya kujua nafaa kuachieve hii na hii kufanya, nisingekuwa hivi. Nilikuwa tu kama wasanii wengine ambao hawajui, lakini mimi sasa hivi nikisema najua, najua yani, unanielewa? Yani najua na nimejua kupitia hard work, so it may take more years, unaelewa? It may take more years. Eti mtu anatoka tu hapa hivi na ajue eti na ajue sasa hivi. It may take years na nimetaka kukua hivi vile niko, na ndio maana sitaki watu wanidefine kama hip hop artist au ni mimi nataka kufanya mziki.
Yeah.
Ukisikia Ramsoh Latinho ujue unaweza pata anything at any time.
Yeah.
Hivyo ndo mimi nataka kujipata.
Imekuchukua muda upi Kupata kuwa Latino sasa, pale ambapo sasa nimejielewa, I have perfected my skill, kama ni rap nimejifunza, I have the right flow, my speed is okay, kama ni kwa mziki, like imekuchukua muda upi, and what did it take you to get to that point?
Mimi vile nilianza music sikutaka kungoja eti time ya kufanya perfection, sijui ndio niende niseme mimi ni Ramsoh Latino. Mimi nilianza tu music hivyo nikifanya, so imekuwa wanasema success ni process. So nimekuwa tu nikienda, na that's why unaona nakutajia kwamba niko na songs mingi, kwa sababu mimi napenda kurekodi. Niko na songs mingi ambazo sija release, na hizi zingine nimezirelease kwa sababu naona zipo nyingi. I have to release them hata kama sijakuwa famous au haziniletei profit vile inahitajika.
Yeah.
I had to release them. So mimi nimeenda nikigrow hivi na chenye kikubwa nilikiangalia mafanikio ya kwanza. Mfano kuna song inaitwa Shagalabaga, nasemaga maisha yangu kama movie na Mungu director, nimepambana jana na juzi nikiamini nitapeta. Unanielewa? Nasema nisiposhinda nitahakikisha naongeza ujuzi. Unanielewa? Yaani kama sijashinda nitahakikisha nimeongeza ujuzi. Yaani hivyo nasema. Yep.
Alright. So umesema umeandika nyimbo nyingi tu, ziko zile ambazo bado hata huja release.
Yeah.
So wewe ni nini ambayo huwa unaangalia ndo udecide hii ndo nita release wakati huu, hii kwanza ingoje alafu nita release wakati mwingine? Nini inatofautisha ni nyimbo gani ambayo utapata ku release?
Unajua mi sijui nitasema nini. Music vile mi huitake sometime ni kama spiritual sijui. Yaani kuna vile tu time fulani inanifeeligi na ni hit tu na feel hii inafaa kutoka hii. Hii inafaa kufanya hivi. Unaelewa? Na sisi ukiangalia mimi nimekuwa ni msee napenda sana ni educate, ni vile tu ni educate jamii. Hicho ndo kitu mimi ningependa kujivalisha sana, yani unajua ndo maana ukisikiza kuna song zangu zingine kama hizo Sauti ya Mtaa, hizo sijui sana, sijui Leta Pesa, na kuwa katika ile way ya ku educate, ku motivate, unaelewa, na kuburudisha pia. So inakujaga labda na hisia. Mimi hupenda hata kuna zingine ikifika kama wakati wa siasa au nini, yani kuna song like ni, kwenye kila category ni kama nimeandika songs ambazo zinahusu vitu fulani. Yeah, so ni hivyo tu.
Yeah. Alright, kuna nyimbo ambayo umetoa na Katapilla, it's actually your latest one.
Yeah, Attention.
Niambie kuihusu na kwa nini Katapilla in specific?
Attention ni track yenye iko kwenye EP fulani ambayo sitaitaja, na pale kuna collabos mingi, kuna wakina Katapilla, wakina Jua Kali, wakina Stamina, kuna artist kibao ambao EP sijajua exactly ni lini nitaiachia, lakini kuna kazi zingine zangu na hiyo ndo nadhani ndo track ambayo nimeiachia kwanza kutoka kwenye hiyo EP.
Ya kwanza.
Katapilla pia ni artist mzuri, ni rapper mzuri. Na mi uvalue sana watu wako talented than watu wako na majina. So all these artists sijafanya nao labda kwa sababu tu wengine wako na majina, nimefanya nao kwa sababu nimeona hapa tunaweza vibe, tunaweza toa kitu chenye mimi na feel kipo sawa. So link ilikuwa tu hivyo na ni ngoma nzuri, na ndio maana nimeongelea pale sanaa ya sasa imechanganyikiwa, sanaa ya sasa mimi nahisi imepata ukiwa, wasanii feki ndo wanaosifiwa, mnawabeza wenye uwezo mojawapo nikiwa. So kuna vitu ambavyo unaongelea pia pale unajua hip hop sometimes unajisifia ile, mtu anaweza ona huwa anajisifia, lakini ni tuna bring hiyo spirit hiyo ya real life, unajua.
Wacha tuisikize alafu turudi. Hapo sawa?
Okay.
DJ.
Okay.
Acha niangalie mic yangu.
Sauti ya mtaa hujawagusia. Sauti ya mtaa.
Tino.
Hiyo ni very important.
Watagwan man, ina me yard man. Hawani party man, you know I'm a bad man. Na mimi ni moja kata wale boro sio wajua. Mambo ya kitoto wacha tumisha kuwa watu wazima na life squeeze tumetusua. Nite baba yako ama nite mshua, na nilipo mama yako hajipigi kifua. Na hii ni dhahiri kuwa mtaalamu wa rap taji ntalinyakua 100% na wapaku pakua wakipimia nia ni kuchafu chafua. Acha kwanza mini roko masela, roko mafela, piga dili saka mahela, acha usela, mimi niko front city back city zone pingu za jela, hamunikuti hata mukitaka niimbe ngojera.
Acha usela, mi niko front city back city zone, pingu za jela, hawanikuti hata wakitaka niimbe ngojera.
Sanaa ya sasa imechanganyikiwa, sanaa ya sasa mimi nahisi imepata ukiwa. Wasanii feki ndo wanaosifiwa, mnawabeza wenye uwezo moja wapo nikiwa. Attention please. Attention. Attention please. Attention. Attention please. Attention. Attention please. Attention. Caterpillar.
I feed it off my guns with bars, the fastest cars, wezi tupata rahisi scars.
Yeah. Raise these cars.
Hashtag easy, Kenya yeah we bumping scars.
Bumping sky.
I thought I work rap is about to say something now.
Now.
Trigger happy, watu wako ni eager wapi?
Wapi.
Real G's, we moving in silence, hakuna cha yapi yapi.
Yappy yappy.
The chick wanna link with papi, everything I do ni seek you copy. Tunachukua risk Nairobi, make sure tukitwa disc you copy it. Yeah, my merchandise is soon.
My merchandise is incoming soon.
Butterflies whenever caterpillar is coming through. Miamu nizimi, IG bitches is filming. Snitches want butter speeches, mintaka riches, you feel me? Yo, niko kwa pa, ndo baba, weekend mupenda mifuko imejaa. Niko na njaa, so lazima nipige hustle, nikosi mimi niko mitaa. Kolabu imetoka Nairobi to Dar. Nachapa vile nafaa, nakimbizana na
All right, and that is the collaboration that I am talking about by Latino featuring Katapilla. Ngoma yenyewe inajulikana kama Attention. So ulikuwa unatuelezea kuhusu Attention, like how did it come to be?
Yep. Hiyo haina story nyingi. Hiyo ni ngoma tu nilitafuta Katapilla, yo ni aje, naweza taka tufanye kitu, then yo bro, napenda kazi yako. So ilikuwa tu hivyo, haina hata story mingi hiyo. Tukafanya na iko na some years seti, hata ni song mpya hivyo. Nimekaa nayo, mimi hukaa na songs sana. So ni song kali kwa wale watu wa hip hop ambao wanaelewa hip hop vizuri, unaweza ukaifuatilia. Alafu sasa attention, yani mi ninacho, kwa nini nimetoa attention? Nahitaji hiyo attention ya watu. Mfano mtu kama mimi ufeel niko underrated somehow, yaani sijapata ile time wasee wanielewe. Wanaweza ona labda wanaweza nichukulia kawaida. Mimi si msanii wa kawaida man, mi sio msanii wa kawaida. Katika wale top artist wa East Africa ambao artist ambao wanaaminika, ni ukiniweka pale na kama hawaamini waweke jukwaa vizuri, sijulikani, alafu nene nipige show nao. Utaona sio mtu hivi hivi.
Utaosha. Utawasafisha wengi.
Nasemaga nachafua wasafi wafue, yani haina tafadhali yani.
Okay. Hapo umerusha jabs ama umesema tu?
Hivyo no, mimi nimesema yani mimi na hiyo, hizo ni one of hizo ni lines zinakuaga kwenye, yani mimi nachafua wasafi wafue.
Utawachafua wasafi wasafishe? Wa?
Yaani nikija hapa, yani mimi sehemu yote naenda nachafua afu naacha wasafi wanafu.
Wasafi wanafua.
Yep man.
Wasafi. Au wasafi ama wote tu.
Haijalishi, haijalishi wanajua wenyewe.
Ah, wanachafua hao wanaenda wanafua huko.
Wewe watadeki wenyewe, yani mimi sitaki kujua. So unajua okay, ni talent, sio kujisifia. Mimi ni mtu mmoja easy tu, mtu wa watu. Nasikia kwanza naitwa Ramadhan. Yes, mtu easy tu, lakini sasa katika hip hop labda wewe unaweza sikiza song zangu zingine ukashindwa, huyu G ni aje? Kwa hivyo lakini mimi niko really. Ni hivyo.
Aya, so manake umekaa Kenya na pia umekaa Tanzania, sio?
Yep. Yep. Yes.
So ukiangalia hip hop scene ya Tanzania na hip hop scene ya Kenya utaiangalia vipi? Yaani zina tofauti zipi?
Of course hata nyinyi wenyewe mnajua tu.
Na ipi siwe nieleze, mimi sijui. Ukiziangalia zikiwa hivyo, the two countries, like nchi gani ambayo kwenye hip hop iko mbele na utazitofautisha kivipi?
Yeah. Yeah. Unajua tufanye tukikuja hapa sasa hivi Kenya, tukiongelea OG, yani watu ambao mimi nawakubali na pia ndo najua wanafanya vizuri OG, tukuje Octo, tukuje King Kaka, tukuje nani mwingine pale?
Nyashinski.
Nyashinski, nani mwingine? Wako ni watu kadhaa wenye utawataja, sijui unanielewa. Kuna wale ambao majina yao wako juu sana na wengine pia nimefanya nao kazi kama wakina Kevo K-Force. Lakini yeah, kuna artists wengi, but sasa ukija katika hip hop ya Bongo, oya, hiyo ni level ingine. Unajua kwa sababu gani? Hip hop kuna vitu vingi different na sisi kujisifia. Sometimes hip hop artists wanafaa kudrop vitu zenye zinahusu jamii, unanielewa? Sio hata kwa maslahi yao tu, yani wanafaa kudrop vitu zinahusu jamii. Mfano let's say kuna kazi fulani kwa naangalia, hiyo nitakuwa natoa credit bure, haina noma, aje ajitafutie mwenyewe.
Patiana credit pale ambapo inahitajika. Give credit where it's due.
Haina noma. So on a reality hakuna tofauti kubwa kiivo, lakini tasema kwa labda TZ percentage kubwa ya artist, kuna artist wengi ukitaja wa hip hop hata utachoka, unanielewa? Yaani utakuja huyu mbona huyu ni mkali, Mbona huyu ni mkali? Watu wako so creative katika kuwasilisha ujumbe kwenye njia tofauti. Lakini tunajua huku hip hop zetu nyingi pia sio kwamba ni mbaya. Yaani mimi kuna watu nawakubali, lakini kwa sababu unajua ni music na ni business. Unaelewa? Watu kama wakina OG wako na mafanikio makubwa sana. Wanafanya vile iko yao hivyo hivyo, unanielewa?
Yeah.
Hivyo na ni watu nawakubali.
Okay. Unique, wewe, according to wewe, utasema nini? You know yeye amesema like Tanzania in terms of hip hop they are way ahead us. Wewe una feel aje? Do you agree or do you disagree with those compliments?
Unajua kwa industry kila mtu anakuanga na opinion yake. So you can't uwezi, siwezi enda kudisagree na opinion yake na hawezi kuja kudisagree na opinion yangu. So kila point ya mse pia inafaa itekiwe like seriously because kila mse anakuanga na reason why amesema hivyo. But according to me, hiyo level sijai range iko juu chini, bado iko tu level pale. Because me Wako level because according to the way I do sample music in different countries, Kenya na TZ, nikiona tuko pale tu, yeah, but we are making it.
Una feel wako level? Okay.
Yeah.
If you ask me, I feel like Kenya tuko na hip hop artists wengi tu. It's just that those that are mainstream, they are not as many.
Yeah.
Lakini yule mtu ambaye anajua the underground hip hop scene ya Kenya, ha, tuna wasanii wakali sana.
Yes.
Hip hop tuko na wasanii wakali sana. So sitakubali 100% that the Tanzanian hip hop scene, like or hip hop artists are ahead of us.
That's why mimi hata sikukwambia eti katika eti kwamba sijui TZ 100% wako juu. That's why nimesema nini? Kuna wingi wa artist na nikatoa points, unanielewa? Ni kwa nini? Ndio maana nikakwambia utataja watu fulani tajika. Lakini kule katika wale watu tajika hapa, mfano hapa nimetaja kule tutataja 50. Naweza kutajia wale wenye achana na hata ambao huwa hatuwajui. So I think hata huku naweza penda sana kuona wapewe chance pia hawa underground hip hop rappers wengine ambao yani wapewe chance. I think hapa watu wana believe pia na songs za clubs na nini, ni vizuri pia wakapewa chance. Wako wengi, ukweli ni kwamba wako wengi ambao hatuwajui na wengine ni wa dope mbaya sana.
Yeah, kweli
Kwanza mimi upenda hao wenye wana rap na zile original za Sheng na nini, wapo wengine wa dope sana.
kabisa.
Yeah.
All right. Okay. All right. Now we take a very short break. Don't you go too far. We'll be back to finish off with this interview by Latinho. Na ulitoa EP ya Amapiano. You've done an Amapiano EP.
Yes.
Niambie mbona uliamua kufanya EP ya Amapiano?
Yes.
It has around 4 5 songs.
Four.
Yes.
Yeah, Amapiano EP nimetumia most of language ya home ambayo nimetoka originality. That's why mimi huitwa Nyaturu Legend, au sio? So ilikuwa tu vile nimekuambia, mimi nafanya type zote za music, niliona hii vibe inanibamba, then nikaiswitch. Kuna vile nimeiswitch kidogo, haiko exactly vile amapiano nyingi ziko pia. Nikawapatia flavor. Actually unaweza kuta zingine au understand nasema ila, lakini ni songs nzuri ambazo na mix Kiswahili, hiyo language Kiswahili na English pia. So Nyaturu Amapiano ni EP, niko na EP kama mbili hivi ambazo niliziachia zinafuatana, type different ya music so that wasee wanaweza pata flavor tofauti na wajue chenye naongea, isikuwe ni maneno tu najisifia.
Okay.
Wao wanaweza kuingia pale wakasikiliza kwenye digital platform zote, then wakuje wanipe maoni kwamba nilikuwa najichocha. Unajua kuna muda mwingine unajichocha. Yes.
Kujichocha muhimu kama tulivyosema.
Yeah. Yeah.
Anyway, now ukianza ulisema una hope utapata new fans from this particular show, and I'm sure you've gained a lot of new fans. One of them is our very own anaitwa Mugaka, anakuanga pale kwa sound.
Oh.
Amesema you've gained a fan.
Wow, big.
So I'm sure you've gained many fans, so you can just let them know where to find you on social media ndo waweze ku keep up na wewe.
Okay, kama vile iko jina langu Ramsoh Latinho ya Ramsoh Latinho. Ramsoh Latinho vile ipo kama wamevyoona kwenye skrini. Unaweza kunipata sehemu yoyote ile. So unaweza kuingia kwenye digital platform zote za mziki unazozipenda kuzitumia wewe, ukasikiliza songs zangu na kushare na marafiki na ukatoa maoni yako pia, iwe ni YouTube, wherever, digital platform zote na social media zote, kusearch hilo jina sehemu yote ile unaweza kunipata, au sio? Na mimi husema siku zote ni vizuri tusapotiane tukiwa hai, tuonyeshane upendo tukiwa hai, Tusifike sehemu, unajua wasanii sisi tunapokuwa umepata shida sana au umeondokea. Ndio maana kuna song inaitwa Mtu Mwema nilisemaga, naanza nayo ni kama utani, na penya ndani kwenye skendo za mtaani na hazina ukweli, lefa dijitali, wengi wanafeki na ndo maana wanafeli. Ni kama najiona vile kwenye akaunti zao za Facebook na Twitter. We love you brother, we love you mister. Alikuwa mtu mwema akiposti picha zangu Insta, na nikilog out msinipigie tena, najua mtanibipu na huku kwetu hakuna antena. Unajua the reason ya hiyo song ni kuonyesha, yani tuonyeshane upendo tukiwa hai, ni support nikiwa hai hivi, ni show love. Yaani kama kuna kitu kimekufurahisha, we share, comment, show love. Nikiwa hai nitafarijika, napenda sana hii dunia. Heaven yenyewe bado iko hapa hapa, tusidanganyane. Tukishafika futi 6 mtu anaanza nina namba yake huyu, acha ni ana flash, alafu mimi niko futi 6, so hawezi kunipata, mteja hapatikani. So one love sana kwa watu wote ambao wanaangalia na wale ambao najua wanaenda kunisupport. Niko sure kabisa, nimeamka hapa asubuhi, nimekuja, nimetoka mbali sana. Nimekuja kwa ajili ya hiyo opportunity pia niongee na mashabiki zangu, na Mwenyezi Mungu awabariki pale wanapokuwa wanaendelea kunisupport.
All right. Aya, sawa sawa. That was Ramsoh Latino.
Yep.
You can check him out across all his social media handles as he has just mentioned. Right now, we take a musical break. Don't you go too far. Entertainment Thursday gets to continue.